Unamjua PDIDDY?
Eh.
Kwa ni ushamba kujitia unajua jua sana vitu yani.
Ndio. Walivyofuatiliwa unamjuaje PDIDDY?
Simjui mimi.
Kabisa.
Ah, naanzaje kumjua PDIDDY?
Ushamba ni nini?
Ushamba ni nini? Siwezi kujua direct definition ya ushamba. Lakini naweza ukawa unagawanyika, yani kuna vitu vinaweza vikawa ni hivi vinaashiria ni ushamba.
Kama vipi?
Mfano kwangu mimi unaweza kaenda sehemu, mfano mimi napenda kukaa na watu tofauti tofauti. Ukienda sehemu tu kwamba unaenda kushow love, labda umekaa au labda umeenda kucheza mpira kwa washikaji tu, anatokea mwana mmoja tu kwamba ah, sasa ndo msanii au ndo sasa umefanya nini? Kwa hiyo umeenda tu yani mimi nimekuja kuangalia mpira au nimekuja kucheza mpira. Sio tena mambo ya kisanii hapa. Huo ni ushamba ujue. Sasa mimi nimefanya nini mpaka uanze kuongea hivyo? Au unaweza ukafika sehemu tu labda umekaa unakula zako msosi. Akaja mwana mmoja, chana naye mpaka upige naye picha. Yaani kuna mwenzako anaweza kaja, naomba mwanangu, naomba nipige picha.
Anataka kushow love.
Au akasema fresh. Na nini unashona hapa nini mpaka upige naye picha, sasa ndo nini? Unajua ushamba pia. Yaani kuna vitu kidogo vinakuwa vya kishamba shamba vidogo vidogo tu.
Kabisa. Ushamba mwingine ni upi?
Shamba mwingine kuna namna sana sana wanao mademu hii. Unagombana naye tu yani kwa bahati mbaya labda bwana hivi na hivi, unakutana na status. Nilijua tu anaandika hata shairi moja hata la Mbosso la nani. Anaanza kuandikia neno moja labda. Au labda umegombana naye. Anaanza over mimi na wewe over. Yani unaenda kuchambua kwenye status labda mfano au kingine. Nilijua tu hatuwezi kufika mbali. Yani sasa situongee, unajua ushamba wa mpenzi sasa. Sasa tuongee, okay, nimekosea wapi niambie.
Kabisa.
Status. Moyo wangu unavuja damu usiku. Niliambiwa mimi na Fatuma. Sio bonge la barua unajua la kwa sasa, kwa nini unganiandikia status?
Ndio. Tumalizie ushamba wa mwisho.
Shamba wa mwisho. Hiyo inakuwa gani kimyeyusha. Au ushamba wa mwisho ni kwamba kuna vitu wewe niki uvijui. Hutaki kukubali sasa kama uvijui. Unataka uonekane unavijua. Kumbe pale unapojifanya unavijua ndio unaharibu. Wewe hujaelewa, ngoja nikuelekeze. Kaka tulia, hujaelewa, nisikilize mimi.
Ndio.
Meli ili yani kuna namna fulani kuna kuwa na anataka alete ujuaji afu ajui hivyo vitu.
Kabisa.
Huo pia ni ushamba.
Ushakutana na watu hivyo?
Ai, mbona tunakutana nao sana. Unakuwa sehemu hivi una mute tu, anakuwa anakuelezea kuhusu labda unamkuta mtu anaelezea issue
Ya mpira hivi.
ya mpira. Alafu unaona kabisa huyu anazingua hajui kitu. Au unasema mtu anaelezea sasa hivi swala la PDIDDY. Vipi anavyolielezea? Utasema yeye na PDIDDY walikuwa wanakaa nyumba moja. Hujaelewa, hujua PDIDDY. Yaani ule mwana, yaani PDIDDY mwingine PDIDDY, Miyeyusho. Unamjua PDIDDY? Kwa nini ni ushamba kujitia unajua jua sana vitu yani.
Ndio. Walivyofuatiliwa unamjuaje PDIDDY?
Simjui mimi.
Kabisa.
Ah, naanzaje kumjua PDIDDY?
Bale sawa, bale swala kizushi ilikuwa na Mbosso Khan bale cha mwisho, au sio? Hivi dereva wa train anaitwa nani?
Dereva wa train. Ah, sijui kusema ukweli, sio muongo.
Ila dereva unaoga unawaona.
Dereva najua kuna dereva, kuna mtu ambaye ana control train, lakini jina lake silijui, sio muongo yeye.
Ana control. I don't know bana. Wewe sala kizushi nilikuwa na Mbosso Khan mshinde Demeter Milan.